Utupaji wa watoto wachanga mara baada ya kuzaliwa yamekuwa ni matukio ya kikatili ambayo yanaonekana yakishamili katika jamii nyingi hapa nchini Tanzania. Tukio la Septemba 27 mwaka 2024 la mtoto anayekadiriwa kuwa na miezi 3 kukutwa akiwa amekufa katika mto Mlowezi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro limeonekana kugusa nyoyo za wakazi wa manispaa ya Moshi. Mtoto huyo ambaye hajajulikana hadi sasa amekutwa na wasamaria wema katika mfuko wa sandarusi akiwa ameanza kuharibika, ambao walitoa taarifa katika kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Kilimanjaro na kufika eneo la tukio. Shuhuda mmoja anasema saa 2 asubuhi alishuka mtoni kuangazia bomba lake la maji, ndipo aliposhuhudia kichanga hicho na kumwita kijana wake wa kiume ambaye alitoa taarifa jeshi la polisi.
Hili tukio hili mimi kwanza, mimi kuna bomba yangu pale mtoni pale imetoboka pale, ilikuwa inarusha maji. Sasa katika kwenda kuiziba pale ndo nikaona hicho kitu. Kuona hicho kitu sasa, nikaja nikamueleza mtoto wangu hapa. Mtoto wangu hapa ndo akawapigia fire simu.
Kwa upande wao jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kilimanjaro limesema lilipokea taarifa kutoka kwa wananchi na kufika eneo la tukio saa 2 na dakika 29 na kukuta maiti ya mtoto huyo anayekadiriwa kuwa na umri usiozidi miezi 6.
Mwili tumeutoa, tumeuopoa ndani ya mto Mlowezi na tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi, wakiwa wameupeleka hospitali ya Mawenzi kwa ajili ya uchunguzi. Tumepata taarifa ya mtoto ametupwa, mtoto kichanga ametupwa eneo la mto Mlowezi. Taarifa hiyo tulipata kutoka kwa mwenzetu ambaye ni askari mwenzetu alitupa taarifa hiyo, ambaye anaitwa nani Siraji Hamisi, ambaye ni askari kicheo chake koplo, alitupa taarifa kuna mtoto alitupwa, na sisi tumeweza kufika pale. Tulipata taarifa saa 2 na dakika 28, lakini sisi tumeweza kwa sababu hapa ni maeneo ya karibu, tumefika saa 2 na dakika 29 na tukaweza kuopoa hicho kitoto kilikuwa kimetupwa ndani ya mto Mlowezi.
Hata hivyo, wananchi wametoa yao ya moyoni kuhusu tukio hilo la kusikitisha la utupaji wa mtoto.
Yaani kwa kitendo hicho, mimi kwa ushauri wangu tu niombe serikali pia iingilie kati, tusaidie, kwa sababu watoto wanavyoenda hospitali kujifungua wanatakiwa wawe na waojiwe, waelezwe, waelekezwe namna ya kulea watoto. Kama watashindwa kulea watoto, vitengo vya kulea watoto vipo. Kwa hiyo vile vitengo vingeweza vikasaidia vijana wanaowatia wasichana mimba, wanatakiwa nao wasiwakatae wale wasichana.
Waache. Kama mtu ameshindwa, hata ampe hata mtu nishikie, naomba nishikie, aondoke kuliko amtupe mtoto.
Naona chanzo cha hawa watoto hawa wasichana kutupa watoto inachangiwa na kupata mimba ambazo ni za kushtukiza au mimba ambazo sio za hiari. Sasa ina maana kwamba wanapopata ujauzito, labda akimweleza mwanaume, bwana, nina ujauzito, mwanaume labda anamkatia mawasiliano, au mara nyingine wanachokifanya kwamba wanafunga line, yeye anaona tu ameshatupa, amemaliza kazi yake. Kwa hiyo maisha haya yanaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo inatakiwa kwamba watu wajaribu kuelimishwa na kusaidiwa mawazo na akili, ili hili jambo angalau lipungue, lisiendelee